Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba kutoka kule Kigali Rwanda, ni kwamba Harmonize bwana alikuwaga anatizi sana kwamba anataka kuoa mwanamke kutoka huko Kigali. Na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo Harmonize alikuwa amezishikilia kidete sana kwa muda kama miezi miwili hivi, kwa muda ule ambao yeye alikuwa yuko single. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo tulikuwa tunaviona mitandaoni, tukawa tumejua kabisa kwamba Harmonize anamnyapia nyapia mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen, ambaye huyu ni bidada kutoka huko huko Kigali, Rwanda. Sasa kwa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba huyu jamaa huyu Harmonize bwana wakati huo anatizi kwamba anatizi sana mambo ya mahusiano na huyu bidada, ni kwamba watu tukahisi kwamba ni kweli kutokana na kwamba sifa ambazo huyu dada yuko nazo ndo vitu ambavyo Harmonize anavipenda, kwamba huyu dada Yolo the Queen ana bonge moja la shepu. Umeona? Na watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kwa hii issue basi inaonekana kabisa kwamba Harmonize anaweza katuletea shemeji kutoka pande hizo za Kigali, lakini mambo yakawa tofauti kidogo kutokana na kwamba alivyoenda Marekani tu kwenye tour yake tukaona amempotezea kabisa huyu bidada, na at that time ni kwamba tayari alikuwa ameshaanza kurelease ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar, ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo amefanya Harmonize na msanii kutoka huko huko Kigali ambaye anakwenda kwa jina la Bruce Melodies. Nadhani unakumbuka kwamba Bruce Melodie bwana ni msanii kutoka pande hizo za Kigali, Rwanda, na Bruce bwana alikuja akafanya ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar, ambayo ilikuwa ni moja kati ya track kali sana. Umeona? Zanzibar bwana ni moja kati ya track kali mno. Sasa huyu jamaa kutoka Kigali huko ni kwamba watu wakawa wameshaanza kuelewa kwamba baada ya kuachiwa tu ile ngoma ya Zanzibar, mahusiano ya Harmonize na huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen yakawa kama vile yamepungua kwa kiasi kikubwa. Watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, kumbe inavyoonekana ni kwamba huyu jamaa hakuwa, yani Harmonize hakuwa na mahusiano na huyu Yolo, ila tu ni kwamba alikuwa anatengeneza mazingira Warundi kule, wa Rwanda kule waweze kumkubali. Umeona, hicho ndio kitu ambacho watu wamekinotice kwamba Harmonize inawezekana kwamba alikuwa anafanya hivyo makusudi ili mradi tu wa Rwanda au Wanyarwanda waweze kumkubali au wamfuatilie kwa ukaribu, kwa sababu kumbe alikuwa na collab na msanii kutoka pande hizo hizo za Kigali. Umeona? So hivyo ndivyo watu tulivyokuja kugundua baadaye, baada ya kuona kwamba Harmonize alivyoondoka kwenda Marekani akawa amempotezea kabisa huyu bidada, na hapo tukaona kwamba okay, kama Harmonize alikuwa kweli anampenda huyu dada au ana mahusiano, haiwezekani tukamwona Harmonize akiwa na hangout tena kule Marekani na mrembo mwingine kabisa tofauti ambaye anafahamika kwa jina la Miss Cuban Doll, kitu ambacho kilikuwa kina confuse watu wengi sana. So tumekuja kungamua hilo, na baada ya hapo vile vile ni kwamba tumeangalia kwa ukaribu sana. Tumeangalia kwa ukaribu mno kuhusiana na hii issue, ambapo tukaja tuka notice kwamba kumbe kweli inawezekana kwamba huyu Yolo na Harmonize hawana mahusiano yoyote. Lakini leo bwana, mambo kidogo yamekuwa tofauti kutokana na posti ambayo ameiweka Harmonize katika Insta story, lakini still bado haijawa confirmed kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya Yolo the Queen na Harmonize. Umeona? So huyu Yolo bwana tumemwona akiwa anaimba wimbo wa Zanzibar, wimbo ambao ni amefanya Harmonize na msanii kutoka pande za huko huko Kigali, ambapo wimbo huu bwana Yolo the Queen ameposti video akiwa anajirekodi akiwa anaimba wimbo huo, na Harmonize akairepost hiyo katika Insta story yake, akamtag pale Yolo the Boss, alafu akaandika pale Yolo, alafu kisha akaandika maneno hapa chini, ambapo maneno haya bwana mpaka sasa hivi tumejitahidi sana kutafutia ufafanuzi wake, hatujajua maana yake ni nini, kwamba haya maneno yana maana gani, kutokana na kwamba Harmonize bwana kwa mara ya kwanza tunaweza kusema kwamba ameandika sentence katika Insta story yake ambayo ni ya lugha ya kigeni kabisa, ukiachana na Kiingereza, ni hiki kitakuwa ni Kinyarwanda kama sikosei, of course itakuwa ni Kinyarwanda hiki. Harmonize ameandika kwamba maana yaje baada ya kuposti hiyo video ya Yolo the Queen, mwanadada kutoka Kigali bwana akiwa anaimba wimbo wa Zanzibar ambao Harmonize amefanya na msanii kutoka Kigali ambaye anafahamika kwa jina la Bruce Melodies. Harmonize hapa katika hii video ameandika kwamba maana yaje sinshobora gutegereza kongera Kuguhobera, afa kamalizia bye. Mambo hayo. Ngoja nirudie. Ameandika kwamba sinshobora gutegereza kuhogera kugobera. Okay, hiki nadhani ni Kinyarwanda. So hatuwezi kujua maana yake ni nini, lakini ameandika hivyo Harmonize. Nadhani ameanza kujifunza taratibu taratibu lugha hiyo, na ni kutokana na pia vile vile ukarimu ambao amekuwa akionyeshwa pale anapoenda kutembelea nchi hiyo, na mpaka aliamua kutumia mrembo wa kutoka pande hizo kwa ajili ya kuboost pia nyimbo ambayo amefanya na msanii kutoka pande hizo hizo za Kigali, Rwanda. So issue ya Harmonize kuandika hapa lugha ya Kinyarwanda bwana, inawezekana tu ni kuonyesha tu kwamba jinsi gani ambavyo anawahusudu au anavyowakubali Wanyarwanda, pia vile vile anavyomkubali huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen. Lakini bado hatujaona kwamba kweli kuna chochote ambacho kinaendelea cha kimapenzi kati ya Harmonize na huyu bidada Yolo the Queen. So kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo posti ya Harmonize baada ya kumweka huyo dada akiwa anaimba wimbo wa Zanzibar, mwanadada ambaye ameshawahi kuingia katika hizo conspiracy kwamba ana date na Harmonize. So kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize amemposti mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen Insta story yake akiwa anacheza wimbo wake yeye Harmonize akiwa ameshirikiana na Bruce Melodie ambao anakwenda kwa jina la Zanzibar. Ikumbukwe kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba amezama kabisa penzini na huyo mrembo, sasa hivi sijui viliishia wapi. Nini maoni yako? Washaanza kuzima kionjo cha Diamond. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kime happen. So wabongo bwana, kama kawaida lazima wairudishe hii issue kwenye ushindani wa hawa wasanii wawili, kwamba Harmonize sasa ameanza kurudisha majeshi kwa huyu Yolo the Queen, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana hapa Bongo, na ukizingatia huku upande wa pili Diamond Platnumz naye pia amejipanga kwa ajili ya kuachia mawe ambayo anadai kwamba amekuwa akiyaweka au anadai kwamba amekuwa akifanya project nyingi sana za muziki kwa low key kwa muda wa miezi 8 iliyopita. Sasa Diamond anasema kwamba mwezi huu Julai ndio mwezi rasmi wa yeye kuanza kuachia hizo project. Sasa Harmonize alivyopost hii issue ya Yolo the Queen, watu wanadai kwamba ni kama vile anaanza kufanya jitihada taratibu kabisa za kuzima kabisa hii issue ambayo Diamond anataka kufanya ya kuachia track mpya. So hivyo ndivyo watu ambavyo wameelewa, lakini kwa details zaidi tutazidi kufuatilia hii issue kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Harmonize atazidi kuwa inform tu wa Tanzania na mashabiki ambao wanamfuatilia. Hiyo ndo tendency yake, kwa tunaelewa kabisa kwamba anytime, anywhere, any date ni kwamba Harmonize ataweza kufanya jambo zito. Labda anaweza hata akatambulisha mpenzi wake mpya, kutokana na kwamba huku upande wa pili napo pia Diamond ameshaanza kutengeneza kiki na yeye pia kwa ajili ya kuboost kazi ambazo anataka kuziachia hivi karibuni. So the same thing applies pia kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.